Sports Club waliumana vya kutosha na Stade Malien, yes, na Stade Malien. Kilichotokea, mnyama akapoteza bao 2-1, yani au sio? Niko na Chisano Junior, mchambuzi miongoni mwa wachambuzi ambao always fact, ukipewa acha ikuchome uumie, utajua mwenyewe. Chisano Junior, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kwa vizuri bwana, tuanzie kwa mchezo wa jana afu tutarudi nyuma. Simba Sports Club mara mbili mfululizo, sio kawaida, anapoteza alama zote sita mpaka sasa hana kitu, ni yai. Kipi kimewakuta ndugu zetu?
Oh, wamekutana na vingi. Kuna internal factors na external factors. External factors wamekutana na timu nzuri zilizowafunga, lakini internal factors ni wao wenyewe. Sasa kuna baadhi ya makosa wamekuwa wakiyafanya, lakini kuna baadhi ya ubora kwenye kikosi umekosekana. Hayo ndio mambo ambayo yameikumba Simba kwenye mechi mbili mfululizo. Mechi ya kwanza na Petro Atletico, shida zao binafsi kwanza ziliwaathiri. Walifungwa goli lililopigwa pasi sita tu na pasi nne Petro Atletico walipiga golini kwao kwenye hafu yao, pasi mbili tu ndo walipiga kwenye nusu ya Simba na wakafunga. Kwa hiyo unaweza hapo ukaona kwa kuna external factor, ubora wa wachezaji wa Petro Atletico kuwa sharp kwenda kushambulia, lakini kulikuwa kuna shida ya wao wenyewe. Yaani haiwezekani nyinyi kwenye nusu yenu mmepigwa pasi mbili tu afu watu wanaenda kuwafunga. Maana yake kuna ubora kwenu nyinyi umepotea na kuna makosa mmeyafanya. Mengine yanatokana na wachezaji kutokuwa bora, lakini mengine yanatokana na uzembe tu. Kwa mfano mechi ya jana magoli ambayo wamefungwa, unaona kweli kulikuwa kuna ubora wa Stade Malien, lakini kulikuwa kuna udhaifu wa Simba wenyewe. Kwa mfano timu inaposhambuliwa kwenye goli la kwanza, move imetoka kutoka point A imeenda point B, mpira umepigwa cross, kina Wilson Nangu wamebaki wao wana focus na movement ya wapinzani, badala ya kuskani kuangalia kwenye bega lake hapa yuko nani, mchezaji anaenda kukaba kwa macho. Tafsiri yake ni kwamba pale kuna vitu viwili: ubora unawasifu wale Stade Malien kutumia nafasi, lakini lazima uwalaumu Simba wenyewe kwa kufanya makosa kwenye eneo la ulinzi. Haiwezekani timu mmeikaba upande wa Shomari Kapombe, imehamisha mpira kwenda kwa Mligo, inakuja upiga cross, wewe beki wakati jukumu lako la kwanza, wakati mpira umehamishwa tu kwenda kwenye upande wa pili, inabidi uskani uangalie kwenye mazingira yako, adui yupi hapa ana uwezo wa kuja kushambulia. Kwa hiyo hawakufanya hicho kitu Simba kina Wilson Nangu. Jamaa mwisho wa siku imepigwa cross, amesetiwa, yuko free, kakandamiza. Goli la pili la kona. Simba ana idadi ya wachezaji wengi kwenye box, inapigwa kona. Kwa nini mtu wa kwanza kucheza anakuwa timu pinzani, tena anauflipu mpira kwa kichwa? Alafu kitu kibaya zaidi, kona inatokea upande huu wa kulia wa goalkeeper. Goalkeeper ushasogea kwenye mwamba wa karibu yako. Huu mwamba wa huku nani umempangaje kukusaidia kukaba? Kwa hiyo ukiangalia kipa alienda near post kwenda kukaba, lakini far post palikuwa pako wazi. Pangekuwa kuna mchezaji kwenye huu mwamba wa pili huku, alikuwa na uwezo kile kichwa angekirudisha kwa kichwa, angeokoa. Lakini sasa unakubalije goalkeeper kona inapigwa, hujaangalia kama golini kwako uko secured, huku mwamba huu hamna mtu, mwamba huu uko peke yako. She lazima watu wakufunge tu. Kwa hiyo kuna magoli ambayo Simba amefungwa kwenye mechi hizi mechi mbili, yote yametokana na uzembe wao, lakini na ubora wa wapinzani. Lakini mimi siwaungi mkono wanaomlaumu mwalimu kwa sababu kocha kashatengeneza timu.
Meneja.
Timu ingekuwa haitengenezi nafasi kweli, timu inafika mpaka golini inatengeneza nafasi, umaliziaji unakuwa mbovu. Mimi namlaumuje mwalimu? Walilalamika akuanza na striker mechi ya Petro, kaanza na Selemani Mwalimu jana.
Naikumbuka
Selemani Mwalimu kamtengeneza Joshua Mutale Budo kapaisha. Mechi iliyopita Ahoua kuanza, jana kamwanzisha. Mpanzu Kakevu imegonga posti imemrudia Ahoua kapiga nje.
ile unafunga hata kwa kope ile.
Jonathan Sowah kapewa bonge la pasi na ule Morris Abraham. Morris Abraham mimi nahesabu mechi ya pili anapiga pasi tamu. Mechi iliyopita alimpasia Mpanzu akafinya kipa akakosa. Jana akampa Sowah bonge la pasi. Sowah na kipa kapiga hewa. Sasa pale unachotaka nini? Ukate mguu wa kocha ukamvishe Sowah afunge au? Manake kocha kazi yake ni atengeneze mkakati utakaoivusha timu kutoka golini mpaka kwenda golini. Guardiola wakati anaenda Barcelona, Thierry Henry alisema, aliwaambia hivi, Jukumu langu mimi ni kuwafundisha jinsi ya kutoka golini kwetu mpaka kwenye goli la wapinzani, ila kumalizia hiyo ni nyinyi. Kwa hiyo Simba jana dakika 15 za kwanza mchezo amecontrol yeye, kaanza na tempo ya juu. Wale wenyewe jamaa walirudi nyuma kwanza, lakini Simba kutumia nafasi alizotengeneza. Mbaya zaidi, wale jamaa wana fiziki nzuri sana, wanacheza wanashambulia kwa spidi. Simba naye akaingia kwenye huo mtego, naye akaanza kupishana nao wale jamaa, akasahau kwamba wale wenzake hawana cha kupoteza, washapata alama moja mechi iliyopita, na pale wako kwao wanastaka alama tatu. Simba akataka kupishana nao muda wote. Sasa wale jamaa wana wachezaji wana nguvu, wana kasi, wana vimo virefu. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa rahisi kwao kucheza vile na Simba. Alafu bad luck Simba mwalimu jana, sehemu ambayo tu mimi napishana naye jana hakuwa na kiungo mkabaji pase. Angekuwa na Kagoma, Kagoma angemsaidia kutibua mipango ya wale jamaa. Lakini yeye kuwa na Nabi Kamara, Kamara kazi yake ikawa kubwa sana, mara akabe achukue na aanze tena kuchezesha. Sasa hiyo energy hawezi kukupa dakika zote 90 Nabi Kamara, ilibidi umpe mtu. Sawa, kashakosea Alassane Kante mechi ya kwanza na Petro Atletico, kapigiwa pasi kazungukwa, anafanya jogging. Jana akapewa nafasi na mwalimu, sawa, kasaishe makosa, tulicheza bila namba 6. Kaingia na yeye, mpira unapigwa unatoka juu. Badala aende kufanya coverage kwanza ya nafasi, kaenda kufuata mtu. Ukienda kwenye man to man mpira unadondoka kutoka juu, mtu akiweza kuumiliki akauficha, lazima akuzidi hatua. Ndio maana akalazimika kucheza rafu. Yes, ilikuwa ni kale rafu kwa ajili ya timu, lakini ameshaikosti timu kucheza pungufu. Simba mimi nilikuwa na imani angalau angecheza bila kuwa pungufu jana. They were so close kusawazisha goli, lakini walivyokuwa washapungukiwa mtu tena ni kiungo mkabaji, timu ikazidi kuflop. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba kuna shida nyingi, lakini sana sana ni wachezaji wenyewe. Mimi mwalimu, kama kuna mwalimu amempata hichi kipindi, huyu mimi Dimitar Pantev ni mwalimu mzuri.
Bora.
Huyu ni mwalimu mzuri kaka, wachezaji wanamhujumu. Yaani nikikuhesabia mimi nafasi, mechi ya kwanza Petro Atletico, Simba kabla hajafungwa, Morris alipata nafasi akakosa, Mpanzu alikosa nafasi mbili. Moja ilikuwa ya wazi kabisa. Jana Simba kabla hajafungwa wamepoteza nafasi ngapi? Yule Ahoua na goli kakosa, imeenda tena nyingine kawekewa Mutale kapiga mnazi. Sasa kuna wakati nafika kocha unaona huyu kocha atamlaumu bure tu. Wachezaji wenyewe wanapata nafasi ila hawatumii.
Striker wa Simba hawatoshi.
Hiyo ni kweli kaka. Manake ilionekanika Ateba, Mbida na Mukwala hawatoshi, wakaletewa Sowah. Sowah naye ndo anafanya mambo ambayo kwangu mimi nashindwa kuelewa sio kimemkuta nini. Manake alipokuwa Singida, Singida hawana timu nzuri kama Simba, lakini Singida kule alikuwa na shine. Kwa nini kaja huku Simba Jonathan Sowah hangai? Kwa hiyo unajiuliza kwa nini? Mimi siamini yani mwalimu kwamba eti ana mchezaji mzuri atamweka benchi. Ukimwona Pantev kamweka mchezaji benchi ujue hajaridhishwa na uwezo wake mazoezini.
Anakuja anafunga Neo Maema ambaye hakutarajiwa hata kidogo.
Mimi kaka nisiwe muongo. Maema kafunga lakini hapana yule mchezaji mimi hapana.
Yaani hapana kivipi?
Hamna, yule aende tu.
Kwamba sio mzuri eh?
Hapana. Mamelodi mimi nishakwambia watu na leo narudia tena. Yule katoka Mamelodi Sundowns. Mamelodi hawezi kuwa mchezaji mzuri Lwambano. Yaani kwamba wao ndo hawataki kushinda. Mamelodi wanacheza mashindano haya ambayo Simba anacheza. Alafu yeye ndo akupe mchezaji mzuri.
Lakini mwalimu anamwamini mara ya pili sasa hivi mfululizo anaanza.
Kuna wachezaji mazoezini wanaweza wakawa hawaperform sana, lakini pia background yake ukipewa kwamba kapita Mamelodi unakuwa unaamini anaweza akafanya kitu special kama alichofanya jana. That was special. Sio goli la timu, ni goli binafsi, uwezo wake. Lakini muangalie akicheza kitimu. Mi bado Maema hajailipa Simba chochote mpaka hivi sasa. Simba inamdai Maema vitu vingi ukilinganisha matarajio ya watu na uwezo wake. Mimi bora yule Morris Abraham mimi naweza kumwamini kuliko Maema.
Ile kikosi kilivyoanza bila Morris Abraham, kichwani mwako kilikuja kitu gani kama mchambuzi fundi?
Mimi kwa hali ya mwalimu pale, kwa kutokuanza na Morris Abraham it's fine kwa sababu alikuwa yuko Jinchelewa. Kutokuanza na kiungo mkabaji pase kama Kagoma alafu ukaanza na Maema pale timu ushaikaba. Maema sio mtu wa kukaba. Pale mkabaji alikuwa na Bikamara tu na hawezi kukupa 100% muda wote, na huyo huyo ndo unamtegemea ichezeshe timu. Pale Simba walijikaba.
Simba inasemekana walidharau mechi kwamba walishajihesabia tunakwenda pale tatu tukirudi huku tatu kwa Stade Malien. Kilichowakuta ni kutokana na dharau au
No, No, mimi mbona unajua Simba niliona walivyokuwa wanacheza, hawakuwa wameidharau mechi, waliichukua kabisa mechi kwamba wanaitaka. Yaani Simba walichokifanya jana wakati wanaanza mechi, waliwa surprise mpaka wale Stade Malien. Stade Malien walijua Simba ataanzia chini. Simba akaanzia na gia namba 12. Kawapelekea wale jamaa moto. Wale jamaa wenyewe kwanza ibidi warudi nyuma kwanza. Huyu Simba mbona kaja tofauti na tulivyofikiria. Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda, kwa sababu wao nafasi walizozipata hawakuzitumia, opponent akaanza kumzoea Simba sasa. Na hicho kitu sisi tushafundishwa, mkiwa kwenye mechi, ukiweza kuicontrol mechi, imalize, usiruhusu mpinzani akuzoee. Akikuzoea ana gain confidence. Na akifanya attempt akiona imewezekana, kila muda atakuwa anakuja, na ndicho alichokifanya wale jamaa. Baada ya kupata tu goli wakaanza kuflow muda wote. Na kwangu mimi nafikiri kuna nyakati ambazo walimu wanapaswa kulaumiwa, lakini sio kwa Dimitar Pantev. Mimi namtetea.
Chisano, mkutano mkuu wa Simba Sports Club umefanyika na kumetokea mtifuano.